Maagizo hayo yametolewa na mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule kwa bodi ya shule hiyo baada ya kamati ya uchunguzi wa matukio mawili kuonyesha baadhi ya wanafunzi wanajihusisha na vitendo vya jinai na utovu wa nidhamu uliopitiliza wakiwa shuleni. Anasema.
Tumekubaliana wanafunzi 11 bodi ikae na kuchukua hatua za kinidhamu juu yao, ikiwemo kuwafukuza shule. Wako wanafunzi wenye makosa ya kijinai wachukuliwe hatua za kijinai. Kufukuzwa shule peke yake haitoshi, waendelee kushtakiwa kwa makosa yanayowahusu. Wanafunzi wanaokutwa na visu, wanafunzi wanaobaka, wanafunzi wanaotisha wenzao. Wako makosa mengi ambayo ni ya kijinai, yachukuliwe kwa maana ya kijinai.
Aidha, Senyamule amemwagiza katibu tawala wa mkoa kuchukua hatua za kinidhamu kwa mkuu wa shule na walimu wengine 13 wa shule hiyo.
Katibu tawala mkoa akishirikiana na mkurugenzi wachukue hatua za kuwafuatilia na kuchukua hatua za kinidhamu kwa mujibu wa taratibu zinazotuongoza, ikiwemo pia kuwaondoa katika kituo hiki ili waweze kuendelea kufuatiliwa kwenye nidhamu yao, lakini wakiwa nje ya kituo hiki hadi tarehe 21 mawili haya yawe yametekelezwa, tarehe 21 mwezi wa 7.
Mkaguzi msaidizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji Peter Nkwabi anaelezea walivyofanikisha tukio la uzimaji na uokoaji wa wanafunzi watatu ambao walikuwa wamelala kwenye bweni.
Tulipata wito wa tukio la moto Geita Sekondari mnamo muda wa saa 9:04 kwenye bweni la Sokoine, vyumba viwili, kulikuwa kuna vuka moshi mkubwa sana. Jumla ya wanafunzi watatu walipata majeraha na tuliwachukua kwenye gari letu na kuwapeleka kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita kwa matibabu. Lakini pia hata mwalimu mkuu naye baada ya kupata taarifa ya hili tukio alipata mshtuko, naye alipelekwa hospitali ya mkoa wa Geita.
Hatimaye shule ya sekondari ya Geita imefungwa kwa wiki mbili. Kutoka hapa shule ya sekondari ya Geita mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.